Okay, mambo vipi? Mambo ni aje mdau na mfuatiliaji wa update za Hot Data 24. Kama ilivyo kawaida yetu siku zote, jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha tunakupatia update na taarifa zote ambazo zinafanya vizuri na kufanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo. Na siku ya leo ndio ile siku ambayo nakwenda kumaliza utata wa moja kwa moja juu ya zile tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na Harmonize na Aslay kusaini mkataba WCB. Ni story ambayo watu wengi walikuwa wanajaribu kuifahamu au watu wengi walikuwa wanatamani kuifahamu na kuijua kiundani juu ya issue ya Aslay kupewa mkataba WCB na kuwa ni msanii wa WCB. Kwa hiyo ni story kubwa ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kuifahamu. Sasa kwanza kabisa kabla sijaenda kukuambia nini ambacho kinaendelea, nataka ufahamu kwamba Aslay alikuwa yupo na mpaka sasa hivi bado yupo katika uongozi wa mziki ambao unaitwa Sony Music. Najua watu wengi tumeshawahi kusikia kuhusiana na hii record label ambayo tayari imeshawashikilia wasanii wengi sana kutokea Tanzania, akiwemo nani Tanzania, wasanii wa Tanzania ambao wamewahi kufanya kazi Sony Music ni pamoja na Baraka the Prince, lakini pia Alikiba na wasanii wengine wengine wakina Abby Chams, Young Lunya. Ni wasanii ambao wamewahi kupewa shavu na Sony Music ya Africa. Kwa hiyo sasa ili Aslay aweze kuja kufanya kazi WCB au aweze kuja kuwa msanii wa WCB, ni lazima alikuwa anahitajika kuvunja mkataba wake na Sony Music Africa, na baada ya kuvunja huo mkataba ilibidi aweze kuwa huru sasa au kusaini mkataba mwingine na hawa hapa WCB. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho kilikuwepo. Sasa kuvunja mkataba na Sony Music sio kitu chepesi, ni kitu kikubwa au ni kitu kizito ambacho kusema kweli ni jambo gumu na ni jambo ambalo WCB kwa pesa yao ambayo wanayo wasingeweza kufanya iko kitendo au wasingeweza kuweza kuvunja mkataba wa Aslay pamoja na Sony Music. Kwa kilichotokea pale ni kwamba wameingia makubaliano ya kwamba Aslay atafanya kazi WCB kama part time kwa sasa hivi, yani mtu kama msanii ambaye atashiriki katika masuala ya uandishi na masuala ya event tofauti tofauti, lakini kufanya kazi kama msanii wa WCB ni hadi pale ambapo mkataba wake na Sony Music utakapokuja kuisha. Basi baada ya mkataba wake na Sony Music kuisha, basi hapo ataruhusiwa kuwa msanii wa WCB na kupewa mkataba wa kujaza. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho kiliendelea na ndio kitu ambacho kimejiri kwa sasa hivi. Kwa hiyo ukiwa kama mdau na mfuatiliaji wa update za Hot Data 24, anakukumbusha tu kwa sasa hivi ni hicho kinachojiri na hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa. Kwa hiyo kama mdau, hakikisha umesubscribe na kuturn on all notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila taarifa na kila update zote ambazo tunaziweka na tunazifanya hapa ndani ya Daza Media, au sio, ndani ya Hot Data 24. Samahani, kumradhi kidogo. You know kwamba Daza ni miongoni mwa media zetu ambazo tumezitengeneza na kuzikuza pia, kwa hiyo that's why tumeikumbuka kidogo. So make sure umesubscribe na kuturn on Hot Data 24 ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila taarifa na kila update zote. Na kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanatamani kumuona Aslay akiwa anafanya kazi chini ya Diamond Platnumz ambapo ni WCB, unaweza komenti yako hapo chini kwa faida ya wengi na tuweze kujua au tuweze kupata mitazamo ya watu wengi zaidi kuhusiana na mapenzi ambayo watu wanayo kwa Aslay. So keep watching update zote za Hot Data 24. Asante.
Lomi G Pro. Lomi G Pro. Lomi G Pro.